Katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu kwa sababu nilitoka kwa hili kanisa 2020 mwezi wa 11 tarehe 29.
Hallelujah.
Leo hii niko nyumbani hapa 2022 mwezi wa 11 tarehe 27.
Yes. Wow. Makofi kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa ajili ya mume wangu. Simama tu watu wakuone tena.
Makofi, makofi mazuri.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu Derek, Tabitha, Joyce, juu yako wapi na Faith. Huyu mwanaume ni mvumilivu. Huyu mwanaume Mungu amempea hekima ya kukaa na watu wajinga na watu werevu na kuelewa watu wenye wako na hasira na watu wenye wapole. Sasa unajua, wakati mwingine sisi tunaweza chukulia mambo, haswa mimi huwa nakuwa na hasira haraka, lakini yeye ni mvumilivu. Sasa hiyo uvumilivu wake, nashukuru Mungu kwa sababu Bishop alipokuja kwangu mara ya kwanza kutafuta mahali pa kuwekeza kanisa, sikujua, lakini Mungu ni mwaminifu, aliweza kufanya mume wangu akawa the pillars. Tangu hiyo wakati yeye hajatingizwa. Lakini unajua sisi wamama sometimes mambo yanapokuja, dhoruba zinapokuja, unafika mahali unarusha mikono, lakini haujui ya kwamba hiyo ni majaribu ambayo inakuingiza katika viwango vingine. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu amesimama. Na wakati mwingine watu wanaponiuliza ya kwamba ati jamii yake iko wapi, sometimes niliwaambia watu ya kwamba tuna hakimu mmoja tu ambaye ni Baba wa mbinguni. Ninyi mna hukumu, mmechukua nafasi ya Mungu, lakini sasa sisi tutangoja anayehukumu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa ni pazuri. Utukufu ambao nilienda nikaacha mahali hapa sio ule ambao nimeupata. Nimeona kanisa limeinuliwa katika utukufu mwingine. Praise the name of the Lord. Nashukuru Mungu maana nami mahali niko ninaendelea vizuri. Mungu ameniinua. Nyimbo zangu za kwanza ni Bishop alisimama na mimi, na nimetoa nyimbo zingine. Nafikiri mtanipa muda kama mtumishi wa Mungu ashamaliza. Unajua tunaishi kwa neno, hatuishi tu kwa kuimba. Sasa wakati wa neno mimi ninaheshimu Mungu. Sasa nitapewa nafasi baada ya Mungu kutuhudumia, nikaweze kuimba wimbo ambao unasema Mungu unabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki, Bwana akutende mema mtumishi wa Mungu, akaendelee kuinua hiyo neema juu yako. Nataka tu niseme neno moja ya kwamba tusisikilize yale watu wanasema, sikiliza yale Mungu anasema, kwa sababu nyakati hizi watu wako na maneno mengi, lakini ukimsikiza Mungu, connect na neema ya Mungu isiyozuilika, na Mungu atawabariki na kuwazidisha. Bwana akawabariki.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Majina yangu naitwa Rebecca Timothy. YouTube utanipata Rebecca Timo.
Simupige makofi tafadhali. Na mama yeye amesahau ya kwamba ako na kijana yake mkubwa ambaye sijui kama amemsahau namna gani. Ametaja wengine na akasahau kijana yake mkubwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tupungiane mikono. Haleluya. Mimi nina furaha nikiona mama. Huyo mama amenifanya nimepatikana mahali ambapo mnaniona vile nionekanavyo katika furaha, shangwe na vigelegele vya Bwana. Bwana asifiwe sana. Huyo mama Ndiye amefanya nipatikane Ramu. Nilikuwa niko kwa mbio naenda Matisi. Nikifika hapo kwa sign post, kasikia mama anafundisha hapa mafunzo ya kwanza. Na dhamiri ya roho ikaniambia simama usikize. Niliposimama nikasikiza, kaona mama anaelimisha church. Dhamiri ikaniambia ingia uone na usikie. Uone kama kila ambacho kinanenwa na roho pale kinasikizwa na kinaeleweka ama hapana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mama Rebecca, ulizaa mtoto kutoka njiani ukamwingiza nyumbani. Na Mungu wa rehema na neema na kweli kwa utatu akutende mema aliyokuandalia katika enzi yake na mamlaka na amri na sheria na maagizo na ushuhuda aliyotuwekea hapa Ramu. Mbarikiwe sana. Kwa majina ni Richard Wafula. Mbarikiwe sana.
Amen. Wangapi wana baba wa kiroho na mama wa kiroho ambao wanawatambua? Wengine hata walitokea, mimi nilijipata tu hapa. Wangapi wanatambua yule ambaye aliwasimamisha? Wangapi wanampenda?